Kila kukicha utafikiri wanafunzi wa chekechea, wanafunzi wa nasari, ngumi ya mgongo, ngumi ya makende, hujakaa kidogo sufuria ya kichwa, hujakaa kidogo pasi ya mgongo. Mapenzi gani hayo? Huyo ni Kate akisema kama anawadanganya ndo huyu hapa, na hiyo nyimbo ameniambia ni tafsiri, ameiweka kwenye video yake. Ehe. Alikuwa anampa huku, yeye anapeleka kule. Maana yake etiketi alikuwa anampa mapenzi Peter Kioi ya kutosha.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ndo kwanza nimeingia live, sina hata dakika moja, hata sijakohoa. Umeshakuja from nowhere, umeshaanza kunipangia nini nifanye, nini niache. Are you fucking mad? Eh? Are you fucking serious? Are you listen by yourself? Eh? Kizungu nakijua wewe? Are you trying to listen yourself? Hiyo ni kizungu hiyo. Olundi. Unaelewa vizuri wewe? Don't try to provoke me. Yeah? Just coming here writing what you writing here, you're supposed to, there's a protocol on this platform. Ine. Tafuru guys, mambo ni mengi. Ulishai kusikia neno protocol hapa? Mimi ndo nimelileta. There is a protocol, protocol. Wewe unakuja tu from nowhere, nimekuja nimechelewa masaa mawili bila kuingia live. Unakuja tu unaanza kuniandikia nini nifanye, nini niache. Sasa angalia nimekublock. Endelea, uko poa boss. Niko vizuri. Mtaratara unaenda poa. Hamjachelewa Tapuru guys, hamjachelewa. Mimi mwenyewe ndo nimeingia sasa hivi. Najua mimi ndo nimewachelewesha obvious. Tapuru, Tapuru, Tapuru guys, tap tap the screen. Habari za kushinda, habari za tangu jana. Natumai mko salama salama kabisa. Jamani, kuna joto sasa, mtaniambia wao inapiga kelele vu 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 vu, mniache. Na mimi nataka nisikie hiyo upepo kidogo ki. Majirani wamechelewa. I'm so sorry guys. Asanteni sana kwa kuja, watu ambao mmeshafika sasa hivi. Team Tappers, asanteni sana kuendelea kutap tap the screen. Tena poleni sana kwa wale ambao nimewachelewesha. Najua watu wengi wameshalala kwa sababu masaa yangu mnajua. It's 8 o'clock Kenyan time. Usiponiona hapo mpaka 8 8:30 hapo, ina maana sitokuja live. I'm so sorry. Hiyo ni kizungu nimezungumza, mtajua wenyewe. Nasema I'm so sorry kwa nyinyi watu wengi ambao nimewapotezea muda na ambao pia nimewachelewesha. Asanteni sana. Habari za kushinda, mmeshinda vipi? Nimechelewa wapi? Nimechelewa kufuata watoto shule. Yeah. Nilichelewa barabarani mambo na mambo mengine yani. Hayo ni mambo yangu private, sitaki kuwaelewesha hapa yani. Na sio shida zetu. Sio kila kitu lazima niwe mnataka kujua kila kitu. Nilikuwa sijanyoa fudhi. Kwa hiyo nilienda saluni kuambia mtu anyoe fudhi. Sasa mnataka kujua kila kitu. Sasa nitawaambia. Sasa si mnataka kujua. Na kuna anko wangu nimemwona, kuna anko yangu amenifollow. Anko, nitakublock tu. I'm so sorry. Hii TikTok haihitaji watu wenye akili timamu. Nimekuona umenifollow leo leo. Nakupenda sana anko yangu. Lakini hapa uondoke. Hapa watu wanarogana, hapa watu wanapigana vita, wengine wanatusiana. Nitakuomba tu nikublock. Na sijui ni nani amekuleta.
Haujaona vita za mandugu kwa ndugu hapa wanapigana wenyewe kwa anko kinachokuleta najua uko hapo unanisikia. Labda ujumbe kufikia mapema. Na ukiwahi kunikuta nimechanganikiwa hapa napigana vita, anko, usije ukaingilia mambo ya kunifuata kwa WhatsApp kuniambia mtoto wetu ni hivi. Anko, watu wazima unatakiwa kukaa Facebook, Instagram, huku TikTok kunakaa vijana majenzi kama sisi. Hapa hapa kufai anko. Utakuja kurogwa makende kwa kichwa. I'm sorry. Nimeongea nini tena? Hii si ni balaa tena au na roho? Anko anakuja kurogwa na makende kwa kichwa hao. Sasa asikie nimemtukana na makende. Itakuwaje? Anko, ulimi hauna mfupa. Nimeteleza kukuambia makende. I'm so sorry anko. Umeataka mwenyewe sasa. Hii ndo kwanza tumeanza, lakini neno kende limeshaingia kwa mdomo. Na haya mambo hujayazoea. Haya mambo hujayazoea. TikTok huku utawezana kweli anko? Kidogo kidogo nimeteleza na kanzu yangu ghafla neno kende imeingia kwa mdomo. Lakini jirani, akili yako iko sawa. Kwa hiyo unaona mimi sina akili timamu hapa. Ukinitazama vizuri nakaa kuishi Germany. Maana Wajerumani wanaoishi Germany asilimia sio wote, ni mafyetu. Wengine wamechanganyikiwa, wengine wanapigana visu, wengine wanarogana, yani kila kitu kinapatikana Germany. Sasa ukiniangalia vizuri nakaa kuishi Germany. Unajua vitu vingine tutumie akili kabla hujauliza swali. Wakina Anisa ndo hao wako Germany. Wakina nani Germany? Shangazi Germany. Ni kubaya huko. Meanwhile akaunti yetu bado haijarudi. Kila muda napiga jicho la kumaanina kuchungulia. Anko utoke hapa. Anko toka hapa, kama upo toka. Na aliyekuleta namjua. Unajua ilikuwaje mpaka huyo anko amenifuata hapa? Kuna kazini yangu alikuwa jana usiku. Inasemekana alikuwa ananisikiliza, yani nilikuwa niko live. So wakawa wanasikia sauti yangu kwa background. Anko si akaenda kuulizia majina. Anatumia majina gani huko, naye ndiye amekuja kujiunga huko. Sasa kazi ni ya kumwambia kwamba huku kuna vita huku. Hapa kuna kuku wa black, watu wanarogana, kuna vita za maajabu. Anko utakuja kuanikwa hapa. Na huyo kazini yangu mwingine ndio amefanya makosa. Anko, kama unanisikia toka. Usiene watu wamevaa kanzu na viremba hapa, watu wamechanganikiwa. Haya, usije sema sijakwambia. Usije sema sijakwambia. Anko na followers wangapi unajua? Watu waliomfollow ni watu si wangapi? Si watatu, si ni wanne. Yeye amefollow watu 83 na mimi nikiwemo. Please, murife. Mpaka nikajua ni Sudo, kwenda kuangalia ni yeye kabisa. Majirani, si ni mbloku tu kwa amani tu. Si ni mbloku. Majirani, ni muniambie tu ukweli, si ni mbloku yeye? Hapana kuachana na yeye. Sasa atakuja kunikuta usiku hiyo mimi mwenyewe nimechanganikiwa. Moto umewaka, micharazo inaendelea. Anko na yuko hapa ananisikiliza. Si anaona ni watu wawili different. The way anavyonijua na the way atakavyonikuta hapa, yeye mwenyewe atachanganikiwa. Ooh, abujubuju, my sweetheart darling. Thank you for the gift. Anko, mambo ya sweetheart darling hujasikia 1998. So naomba utoke hapa. Mambo ya carpet huyajui. Anko, ondoka.
Najua hapa kama yuko hapa ananishangaa. Hawa watoto wameshachanganyikiwa kweli. Hawa vijana hawa. Haya ndio mambo sitaki. Nenda Facebook utulie huko. Jamani, jamani ya sweetheart. Asante sana eh? Kwa earphone. Okay, ngoja niendelee sasa. Anko nitakublock tu. Ukiona tu haunioni ujue nimekublock. Na wewe kazini wangu pia nitahakikisha namwambia kwamba aingie kwenye simu yako, ahakikishe kila ukinifollow anaondoa hiyo kitu. Na vita na Ejigo, eh? Nina vita na Ejigo. Bella, una vita gani tena? Ejigo ni nani? Anko mambo ya Sudo tayajua basi. Wa followers watatu hapo amefollow watu 83. Ajuza age left. Nataka kuanza muda si mrefu. Anyway, mambo ni mengi, masaa ndo machache. Tunaanzia wapi, tunaishia wapi? Maana hatutakaa muda mrefu hapa. Tuanzie kwa Grace Amos. Najua pia uko hapa. Mbona mnakimbizana? Godabavu ndo huyo, Menes ndo huyo. Chai haijaanza na leo hakuna chai kwanza, by the way. Leo kuna kudukua. Menes nikikukamata na kupiga sufuria ubwabwa kwa kichwa. Thank you so much God above. And enjoy ni siku yako. Mungu aendelee kukubariki, akupe umri mrefu. Nachemsha mafuta ya moto ambayo shangazi yangu amepikia sambusa na mandazi na kumwagia kwa kichwa Menes. Alafu nakwambia unajisikiaje hapo? Ukiniambia the unavyojisikia, naongeza chumvi na sukari na kusafirisha kuingiza kwenye sanduku, tunakupeleka Taki. Huko Taki naongea na madaktari kutoka Dubai, Taki na Sierra Leone huko. Mimi ndo nafanyia kazi ya matibabu na kutibia na kurudisha Amerika. Majirani umechelewa, I'm so sorry. Nimechelewa ndo nimeingia. Si nimeshawaambia nilikuwa wapi? Mlitaka nifanye vipi? Godabavu naye. Kwani Godabavu mbona za Godabavu unanitumia maua, umerogwa? Godabavu akaunti yetu haijarudi bwana. Tunajificha huku. Akaunti yetu bado iko Shakahola. So tunajificha na hii hapa hii. So inabidi to behave hivyo hivyo. Anyway, mambo yalikuwa ni mengi. Grace Amos, pole sana. My sister, my lovely sister. Pole sana kwa leo kukuta, but unajua kabisa obvious mimi nakupendaga sana. But tatizo ni moja, Grace Amos. We mwenyewe niliongea mbele za watu hapa, hukupanda kunieleza. Katika watu ambao hawawezi kukosa kwenye birthday yako, hata kwenye jambo lako lolote, ni mimi hapa. Lazima nijitokeze, nije nikusupport. Abujubuju, mwa, mwa, mwa. Lazima nije nikusupport. Sasa maibilisi, mashaitani amekuzunguka. Sasa nikijitokeza hapo, mwisho wa siku nikalimwa block ya mkundu. Hata kama ni kwa platform yako, lakini uliona kulivyoenda hiyo siku. Uliona kulivyoenda siku hiyo. Yaani wewe mwenyewe ulikuwa huna raha. Sasa mimi mwenyewe nijitokeze, kila platform zingine zina wazumu, mnatukana na vita, mnapigana namna gani? Nikaona mambo ni mengi. Nikaona siwezi kuja. Na sina ubaya wa aina yoyote. But kuna mahali popote nitakapokukuta nitakufurahisha. Ambapo utakuwa peke yako au kwenye platform ambayo unajisikia niko huru. Umenielewa Grace Amos? Habari yako TikTok trend. Uko salama? Uko vizuri eh? Haya. So Grace Amos, I'm so sorry kama hukuniona, utaniona tu, but sikupendezewa na kitu ambacho kilichofanyika yani. Salimini. Kwani wewe ni Mswahili? Mbona hiyo salimini hiyo sio mtu wa Nairobi? Afu we jamaa wewe. Wewe TikTok trend wewe. Una sura kama kipapatio cha kuku.
Takuja kukubamiza. Nilikuona juzi umevaa suruali ya blue. Nikajiuliza huyu na suruali za blue. Na t-shirt na kapero juu. Unatutishia amani. Umevaa brand. Nikakuangalia costi costi. Nikasema huyu jamaa huyu. Umejificha chini ya maji lakini binadamu laiti wangekujua. Yaani hata unalalaga kwanza saa ngapi we nawe? Asubuhi upo kazini, mchana upo kazini. Umemrekodi nani mpaka na huyo mzee wake. Haujaachia hapo. Kinembe ya Siafu ilipotea 1997 umerekodi. Kila kitu umerekodi. Uko busy Telegram, uko busy TikTok. Wewe ni nani? Haupitwi. Haupitwi kama matiti ya nani ya Lady Jacqueline yamesimama kama saa 6:30. Mbona haupitwi? Sasa mimi nakuombea maisha marefu. Nakuombea maisha marefu, lakini ukifa itakuwaje? Tutajuaje kama umekufa au bado uko hai? Unatakiwa ujitambulishe bwana. Tutajuaje? Mimi nakuombea maisha marefu, lakini sasa basi ukifa ghafla tutajuaje? Tutajuaje? Tutaona tu nani content ya ziendi, tujiulize uliendaga wapi, hatujui. Na I mean wale ningekuchangia sanduku mimi hapa, nikamwita client wangu Baba Talisha, nikamwambia Baba Talisha, huyu alikuwa jamaa yangu. Huyu TikTok trend ni jamaa yangu, tumchangie sanduku. Unajua Baba Talisha ananisikilizaga mimi. Nikimwambia usifanye, anajua pa lawyer ameshasema. Sasa itakuwaje? Mambo ya sanduku ni very important. Hiyo ni kizungu. Sanduku ni very important hapa. So lazima ujitambulishe mapema. Nilikuona juzi umevaa Lacoste ya blue, kiatu mchongoko, umevaa kapero hivi utafikiri ni askari wa Mobutu. Ulikuwa unaenda wapi usiku ule? Kipindi kile watu wameandamana. Kwenye maandamano pia ulikuwepo. Ndio siku nilikuona. Screenshot chap haraka haraka nikaongeza kwenye kumbukumbu ya Taurati, nikificha najiandaa. Nikisema tiko haki dunia ina mambo mengi sana. So nakutakia kila laheri tu. Mungu akupe maisha marefu. You are the best blogger pia katika mabloga ambao mimi nawajua, you are the best. Haujawahi kuwa na utimu wa kugawagawa watu yani. Endelea kuwa mtu mwema hivyo hivyo. Una tofauti kubwa na mabloga wengine. Lakini mi pia ni mtu mzuri. Si unaniona ninavyoendelea vizuri kule. Mbona uriposti hata nani zangu huko kwa TikTok wiki hii kwa na huko kwa nani kwa Shooting Star? Haujui pia ni mimi niko huko. Umesikia we TikTok trend? Lazima we support each other. Nenda Shooting Star, repost. Ingia TikTok wiki hii, repost. I'm there. Umenisoma? Umenielewa? So unakuna jiriposti mwenyewe mwenyewe. Sasa ukifa nitajuaje wakati mimi ndo blogger mwenzako na mimi ndo content creator mwenzako? Lazima uriposti hapo sawa. Lazima kueleweke. By the way, saluti kwako. Yeah. Saluti kwako. Ngoja ni focus sasa na kilichonileta. Hiyo nani na upiga kelele huko msimind. Mambo ni mengi. Ngoja ni focus sasa. So Grace Amos, popote ulipo, I'm so sorry, haukuniona but nakupenda sana. Popote nitakapokuona nitakuja nikutumie gift yako ya birthday. Sikujitokeza kwa sababu siku zote katika maisha rafiki adui yako pia ni adui yako. But wewe sijakuingiza huko. Haiwezekani hata kama platform ni ya kwako, lakini maadui wamepigisha matiti kwa ukuta, wamejazana hapo. Na mimi pia nilete gift yangu nitume mbele ya maadui zangu, wanizomee kwa pesa yangu. Pesa yangu mwenyewe wanizomee nayo. Nikasema subutu, labda si baba lao kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo mimi.
Nitume mnyama wangu huru, sikia shetani huyo, shetani. Nafukuzwa kwa pesa yangu, nikaona siwezi aibu ndogo ndogo, ndio maana huko niona. So kwenye hilo nasema I'm so sorry, utakuja kuniona hivi karibuni. I'm sorry. Nafikiri nimejieleza ya kutosha, na ndio maana siku ile nilikuomba upande hapa tuzungumze, lakini ukabaki chini ya maji tu. We uogopi mpaka cha upara aka Sharon cha ukimwi aliogopa kuja pale. Ulisikia maneno yake Sharon alisema, lakini kwa nini namuita Sharon? Mimi ndo naruhusiwa kumuita majina yote by the way. Sharon Big Daddy alisema uliunganika na marafiki wabaya. Sio maneno yangu, ni maneno ya Sharon. Eti uliunganika na marafiki wabaya. Ye mwenyewe ndo alishindwa kujitokeza kuja kukusupport hapo. Ndo alikuwa rafiki yako wa damu wa kufa na kuzika. Alikuacha kwenye mataa. Tembea na asali ule, utembea na nyuki ule asali bwana. Unaona kama sisi hapa tuko kina Monster hapa na kina Godabavu hapa, wakina Queen Jelebi hapo, wakina Lady Opio, wakina nani. Unatembea na watu, unaonekana, ongea na watu, uvae viatu. So unatembea na masanduku, watu hawana meno, unategemea ule. Utakulaje nyama na unatembea una watu hawana meno? Unatembea na vibogoyo, unategemea kula nyama wewe, una wazimu. Left, right, center, watu hawana negativity asubuhi mpaka jioni. Unategemea kitu gani kama sio kukuroast? Tembea na watu, tembea na watu utanukia. Hapa nilipo nanukia kama jini. Yaani harufu nikipita tu mahali, baba lao ndo yule. Kipenzi cha watu, mikono wananipepea hivi namna hii. Kipenzi cha watu wakinusa, nanukia. Kwa sababu gani? Natembea na watu wenye kunukia. Niko na watu. Unanielewa vizuri? So unatembea na watu wananuka shonde kama cha upara, eti cha nani? Huyu anaitwa nani? Cha upara huyu mwingine mapua kubwa. Cha upara unajua wako wengi. Nazungumzia malimbuzi ambayo inanuka ukoto wa makende. Hata kwenye birthday yako ni matusi. Chakara chakara chakara. Qu'est-ce qu'il y a encore? Kifaransa hiyo. Qu'est-ce qu'il y a? Nini inaendelea hapo? Badala watu wa enjoy, DJ anafukuzwa, huyu anafukuzwa. Hata DJ alibaki mkono wazi hivi, akijiuliza, leo nimeingia kwa wapi tena? Hawa watu ni wenda wazimu, wamerogwa. Wewe mwenyewe ukia mikono kwa mdomo, unakula kucha, hauelewi ufanye nini. Kaa chini, jitafakari, ujue wapi ulipokosea. Kuna magrupu mengine ukiunganika nao kwa hii TikTok, my friend. Kwa Kifaransa my friend inaitwa vipi? Mon cher. Sijakosea. My friend ni mon cher. Ndo hiyo hiyo, ndo mon cher. Utaka unuke ukoto mpaka uchanganikiwe. Meanwhile, ma TikTokers ambao mlienda Kisumu, asanteni sana kwa kutuaibisha. Asanteni sana kwa kutuaibisha. Mnaniaibisha mimi kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Mnaniaibisha hao. Mon amour, mon ami, mtajua wenyewe, ndio hiyo hiyo. Cindy uko wapi? John Gray uko wapi? Malimbuzi uko wapi? Afadhali mwitia kwenda na huyo anabenta. Mary Linda na bwanake mko wapi? Lakini hao at least. Haiwezekani mumealikwa kwenye event, mumefika pale, mambo yenu yanakuwa ni kunyanduana nyanduana, wengine ananuka jasho, mwingine ananuka mavi, hamjui kutawadha, hamueleweki, vita vita. Mumeacha kondom kwa watu, klabu imejaa kondom hivi. Ma TikTokers, mulienda kwa event au mlienda kuacha makondom sehemu ambazo watu wanajitambua yani? Klabu kile ukienda klabu inanuka samaki. Mpaka mnanipa kazi ya kwenda kunusa one by one. Mara ni mnuse Cindy. Nasikia samaki, namuuliza Cindy ni kitu gani inaendelea? Akaniambia lawyer, we acha tu. Niache kitu gani mbona sielewi? Mwenye klabu anakuja kunipa chai chini ya maji, anaambia boss, nini ni tena?
Huyu nani tena? Huyu si ni mblock tu. Mbona analeta negativity hapa? Sasa mimi na focus na mambo mengine. Kuna JB ambao unamuona hapa. Ngoja ni kublock. Block, confirm, Shakahola. Usijikute na ni wewe unajiongelesha hapa. Na kupiga screenshot chap haraka haraka, baadaye nitakushughulikia. Makofi kwangu tafadhali. Mimi na focus na mambo ya Kisumu. Anakuja kuna mambo ya JB hapa. Watakuta ni yeye mwenyewe, ili mradi wanapenda attention majirani. Attention seeker. Ndio maana hawamei nywele kwa kichwa. Utakuta ni yeye mwenyewe anakuja kujiandikisha hivyo, ili mradi ni aonekane, nianze kumtaja. Nikutaje mtu nanuka sonde. Hebu achana mimi wewe, muda wako haujafika. Chai yako itakuja baadaye, sio leo. Kuachana mimi, kapigane vita na magazeti huko, wakusopoe. Ni wewe mwenyewe umekuja kujiandikisha hapa. Hasa angalau umekula block ya kipochi manyoa. Mwah! Nilikuwa na focus, ananitoa kwenye nani? Majirani. Mwenye huyo mwenye nani, mwenye event yake huyo nani, mwenye club hiyo. Ameniambia ma TikTokers wananuka. Wananuka, wameacha kondom zaidi ya 772. Nikajiuliza hapana. Watu ambao walikuja kwa event yako si zaidi ya 700. Akanambia hapana BOSSKHAN, si unajua kwamba eti wewe ndio kipenzi cha warembo na kuhadithia. Mtu mmoja ana uwezo wa kutumia kondom 10 10. Nikaambia alikuwa anamwaga kiasi gani? Akaambia hata Don Gray anajua hizi mambo. Hata Don Gray anajua kwamba kuna muda ulifika wakazima taa. Taa zikazimwa kwa hiyo event. Nduru zikapigwa, nafikiri walipata opportunity ya kufanya machafu. Vita zingine zikaendelea. Nasikia Mary Linda, pole sana kwa leo kukuta. Pole sana Mary Linda, pole sana. Najua upendi mambo mengi, but pole kwa leo kukuta. Lakini tu utamvumilia hivyo hivyo, hiyo ni kodi. Sitaki kuzungumza mambo mengi. Vumilia hivyo hivyo, ndivyo maisha yanavyokwenda. Sasa ungefanyaje? Huyo ndo wa kwako. Kuna nyimbo inaitwa hilo, huo ni chaguo lako. Hakuna cha kufanya. Ndio ushazaa naye, sasa utafanyaje? Hatuna mengi ya kuzungumza kuhusu wewe kwa sababu sitaki kukuingiza pabaya zaidi yani. Kuna nyimbo hilo ni chaguo lako, sijui kama inaimbwa hivyo. Unajua mimi napenda kufuatilia. Hata kama ni kilema, hata kama na makende, huyo ni chaguo lako. Huyo ni chaguo, kama si ndio hiyo au nakosea? Si hiyo nyimbo ile. Kuna nyimbo inaitwa hivyo. Woto woto, si tuwekee hiyo nyimbo tuisikie kama inaitwa hivyo. Kuna nyimbo inaitwa hivyo. DJ tupe nyimbo tuisikilize, then niongee kuhusu Mary Linda kilichomkuta. Hauwezi kuachana naye. Huyu umemtafuta kwa udi na uvumba. Hakuna kutoroka kwenye mapenzi. Mapenzi ya sasa hivi, subutu uache, umwache uone namna Anabenta anavyomvamia na meno ya mbele. Sha! Anabenta anamrukia kama nyama ya mbele. Sikiliza hii nyimbo vizuri tukifocus.
Leo umepata wako ambaye ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako.
So, ujumbe kwangu kwako, hakuna mwanaume ambaye asiyechiti na hakuna mwanamke ambaye asiyechiti. But mara nyingi, karibu wanja, mara nyingi wanawake wengi huchiti kwa sababu ya wanaume. Makosa yanakuwa ni ya kwetu. How are you doing? Makosa yanakuwa ni kwetu. Mpaka mwanamke anaenda kuchiti huko nje, 100% mwanaume ndio reason. Jamani, Monster. Hey! Na kila la kheri. Shukrani my brother. Sabi tushajua. Tembea na watu uvae viatu. Ndio hiyo. Tembea na watu uvae viatu.
Sasa basi, nilikuwa nafikia wapi? Nilikuwa nimefikia hapa. So, mara nyingi mwanaume akicheat ni umalaya. Sisi wanaume tunajijua. But mwanamke akicheat mara nyingi reason ni mwanaume, kwa sababu kuna vitu haja provide, aidha ni kwa kitanda, aidha ni mambo ya kwenda salon na vitu vingine, mahitaji mbalimbali ndio yanasababisha mwanamke anacheat na mtu mwingine, haswa kitandani, haswa kwa kitanda. Ikiwa we mwanaume humridhishi huyo mwanamke, mwanamke ataenda kuruka na watchman, ataenda kuruka na chokora huko nje, na mwisho wa siku hauna cha kumlaumu kwa sababu hauprovide hiyo kitu vizuri. Lazima akamalize hiyo hamu, akamalize huko nje. So mara nyingi mwanamke akitoka, reason ni sisi wanaume, lakini wanaume si tukitoka, mwanamke ni kitu gani anakuwa hajafanya kwa kitanda? Sama soti za kila aina. Kuna staili Maria wa mbinguni, staili ya chuma mboga, staili ya okota sabuni, staili rukaruka, dogi style, mambo ni mengi, anakupa zote lakini hauridhiki. Sasa basi, inasemekana dunga dunga, unadungwa mpaka ubongo unachechemka. Baba lao niko kuna hiyo dunga dunga hiyo, usiombe hiyo. By the way, hiyo dunga dunga inapendwa kwa wanawake wanene wanene kidogo, wenye nyama nyama. Unadunga mpaka msumari unaingia po, anasema hey! Anapiga ukelele mmoja, utafikia amedungwa kisu. Ni kama amedungwa kisu. Naambia mama tulia, baby baby, my guman guman, pepi pepi, my pepi pepi, pepi my guman, tulia, ingie hapo. Na hiyo ni staili ya haraka haraka, unampea mimba haraka, na Anabenta ndo alipewa hiyo. Tutafika huko kote. So taarifa ambayo inanifikia, huyu mwanamke akajitokeza akaanza story, na huyu mwanamke ni rafiki yake wa mwanamke mwingine, wanaanza kupiga piga story, baadaye wanakuja kufumaniwa kwenye gari. Sasa huyu mwanamke mwingine anajua huyu mwanaume ameenda chooni, ameenda kupiga kambi kwa mlango pale kwa watu wa choo. Amesubiri we subiri, subiri we subiri, mwanaume ajitokezi. Kuzunguka namna hii, anaona watu wanatokea kwenye gari wakifatana, rafiki yake na huyo mwanaume. Mnaelewa, if you know you know, unaelewa na tunazungumza kitu gani? Alibaki mashavu hivi, anko yangu kama uko hapa uondoke. Alibaki hivi kujishika mashavu, akapiga magoti, kaambia tusiaibishane hapa, tutamaliza mbele kwa mbele, hakuna kibaya kilichofanyika namna gani. Unaambia, lakini walivyoingia kwenye gari sasa, gari inanuka samaki. Mwanamke anaanza kujiuliza kama kweli hakuna kitu kimefanyika, ni kwa nini mambo yanaendelea hivi? Mbona kama kuna harufu sielewi. Unajua wanawake ni rahisi kusense, wanawake wana sense ile kitu, ananusa. Mwanamke ni rahisi kunusu kupata harufu ya mwanamke mwenzake. Wanajijua. Kuna shombo shombo fulani hivi, samaki si samaki, nyama ya kondoo si nyama ya kondoo. Akasema hapa kuna kitu kimetoka kufanyika. Unaambiwa kwenye gari jigiri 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 jigiri, baby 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 niache, baby niache, utakoma, nimekuvumilia sana, umekuwa ukifanya hivi, umekuwa nitakuwa si mwanaume lazima. Akaanza upole, akawa mpole kama moja, lakini chopenda mambo yao wanamaliza chini chini, wanamaliza chini kama nyoka. Si kama Samiri atakuja kuanika kila kitu hapa. Si kama Samiri na Anabenta wanaanikana mpaka namna wanavonyonga. Anabenta anaanguka kwenye sufuria na vyombo vya masahani vinapasuka. Ni tofauti. Mambo kwa ground ni tofauti. Na hiyo ni wape makofi tu. Wewe Damaris, anaitwa nani? Ngoja. Damaris Con, you have money, nenda kapea watu wa kwenu. Umesikia pepi pepi? Zidadi, Zidadi, eh. So haya mambo yameenda kumalizika chini ya maji. But niseme tu ukweli, huyo mwanamke ambaye sijamtaja jina apewe makofi, ni mvumilivu kuliko kila kitu.
Apewe taji ya uvumilivu. Tofauti na hapo, angelikuwa wanawake wengine kama walivyo hapa kwa mtandao, angesha mambo yao yameshaharibika mapema sana. Makofi kwake. Makofi kwake tafadhali. Makofi kwake kwa sababu ni mvumilivu, anajua namna ya kuishi. Siku zote mambo akizidi namna gani. Japo limemwambia uvumilivu usikuzidi. Ukiona mambo ni mengi, akanambia tu huwa hampigi, yeye ndo anapiganaga. Mwanamke ndo huwa anapigana, lakini mwanaume huwa hapigani. Nikasema hapo hapo ni poa sana, makofi. Mambo yanazidi. Ile mimba haijatolewa. Ile mimba haijatolewa majirani. Tulikuwa tunapiga mahesabu ya jana nikisema kwamba nasikia harufu ya damu. Mimba bado ipo. Taarifa ambazo nimefanyia leo utafiti na jicho la kumanina, mimba bado ipo. Hajatoa mimba. Ako kwenye process. Inasemekana tarehe, ngoja niangalie. Ehe. Inasemekana mpaka tarehe 14 mwezi huu ambao utaanza kesho. Akiwa hajapata mwelekeo. Ni nani anajiita majirani? Wewe unajiita majirani eh? Ngoja niku majirani front. Oh, sawa, ni umejiita vizuri. Sawa, makofi. Inasemekana mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 ikiwa hajapata mwelekeo wa mapenzi yake na huyo mpenzi wake, ataamua kunyoa au kusuka. Maana yake atatoa mimba au azae. Na kama mnavyojua, si ana mtoto mwingine wa 7 years sasa hivi. So huyu sasa tutajua. But mi ushauri wangu atumie jicho la kuona mbali. Ikiwa mwanaume ameshindwa namna ya kufocus na kulea watoto wengine, sioni yeye akilea mtoto wa Hannah Benta. Hiyo nayo siioni. Hana atalea mtoto peke yake na maisha yatazidi kuwa magumu zaidi yani. Na Hana pia na mpenzi mwingine, hapo ndo paliponichanganya. Mbali na Samiri kuwa na mpenzi mwingine, na Hannah Benta pia na mpenzi mwingine chini ya maji. Huu ni umalaya Pro Max, lakini si ndio biashara. Watu wako wera hapa, watu wako biashara. Ndio maana jana mliona Samiri akizungumza kwamba eti yeye pia ana mpenzi wake. Ngoja niangalie viwansi nimetumiwa hapa. Mbona umenitumia viwansi ulionitumia? Abujubuju. Mwa. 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 Ah. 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 Mambo ni mengi. Poleni majirani, poleni sana. Haya. Kwa hiyo sasa basi, Hannah Benta pia anacheza kama Yesu. Kumbe naye ni mjanja, sikuwahi kufikiria hivyo. Sikuwahi kufikiria kama ni mjanja kiasi hicho. Aligundua kwamba amebeba mimba ya mwanaume ambaye si sahihi kwenye maisha yake, na hilo ni kosa kubwa ambalo aliwahi kulifanya. Hilo ni kosa kubwa ambalo lilifanya. But pia kumbe naye ana mahusiano mengine chini ya maji, ana mpenzi wake. Bikie kunywa maji. Kwa nini ninywe maji? Tuko hapa. Kwa nini ninywe maji? Kwa nini mninyoshe maji? Si hapa. Ninywe maji ya nini? Na mbona unanijulia sana? Mnanipenda sana mpaka unaniambia ninywe maji? Anyway, labda umeona mbali. Mganga wako amekwambia ninywe maji, ngoja ninywe. Unajua hapa kuna wachawi wengi. Labda mganga amekwambia ninywe maji. Haya, bismillah. Utamu jamani. Ni utamu tafikiri mwanamke anamwaga maji matakatifu kwa uso wangu. One time.
Kumwagia maji matakatifu kwa uso. Unaweka uso. Ile raha inapatikana pale, nyie hamjui tu. Unapitisha pitisha, tunakuja kufocus hapo. Na wakumbusha tu utamu ambao nilikuwa naupata hapo. Kuna namna unachukua ile kichwa. Ile kichwa unapitisha pale kidogo kidogo, fura fura pia. Hiyo usiruhusu maji matakatifu yamwagike chini. Unatakiwa uweke sura yako pale, una scrub uso. Ndio maana wenzetu hawana nini? Pimples. Kwa sababu ndo maji yanasaidia. So ile raha mimi ndo nakueleza namna kunavyoenda. Nirudi kwa Hana. So nachowaambia ni kwamba Hana Benta pia ana mpenzi wake chini ya maji. Baada ya Samiri kusema pia ana mpenzi, Hana pia hakukaa kimya. Sasa ubaya ni tatizo liko hapa. Hana umsengenya Samiri ile mbaya. Hana Benta usengenya Samiri kwa wanaume wenzake huko, kuna waka moto hivi kwa wanaume tofauti tofauti, akiwaambia namna kunavyoenda. Anko yangu kama uko hapa, nilikwambia utoke hapa. Tofauti na utaniblock wewe mwenyewe. Nisipokublock utajiblock mwenyewe. Nilikwambia utoke hapa, hutaki kusikia. Nilikwambia utoke hapa, hutaki kusikia. Na si maajabu yuko hapa anasikiliza. Umeona sasa? Samiri anasengenywa balaa. Kusengenywa na anasengenywa hatari. Nikaangalia jicho la kumani nikasema basi sawa. Samiri naye ni nani? Anasengenya anaki mbaya mbaya. Mwanamke. Mbona kama ni vitu gani vinaendelea comment section? Comment section, what's going on? Mnafukuza anko. Sasa nashindwa majirani mnawazimu. Mnafukuza. Kwani amecomment? Hamjui jina lake but nikitoka live nitamblock wallahi. Siwezi kuvumilia yani. I'm gonna block her. Sasa Hana Benta mimba bado anayo na Samiri bado anang'ania eti Hana Benta akitoa mimba atakufa, eti mila za Wakisii, ndugu zetu wa Kisii, eti kwao na Samiri mwanamke haruhusi kutoa mimba. Eti Hana Benta akisubutu tu kwenda na document ni original, ni OG kabisa. Zile document ambazo mmeziona za Aga Khan ni original kabisa. Hana Benta na mimba ya miezi 4 na hii mimba hajatoa. Jana tulikuwa tunahisi labda ameshatoa, hajatoa. Nimetuma droni zangu na jicho la kumanina nikaletewa kwamba mpaka tarehe 14 Hana Benta anachunguza Samiri kuona behavior. Behavior, kizungu hicho. Tabia ya Samiri inaenda vipi? Ataamua kunyoa au kusuka. Na Samiri pia anatuma salamu. Anatumia salamu kwamba ukisubutu kutoa mimba yangu, ukisubutu kutoa mimba yangu tutakuzika wewe na hiyo mimba. Sasa sielewi hizi vitisho zinatokea wapi. Na Wakisii nao sijui kama hizi mambo mila, hizi mila ni za ukweli au ni za uongo. Sijaelewa. Mi sometimes naoneaga wanawake huruma, mbali na vita huwa zinaendelea za hapa na pale. Sometimes ana pia ni mkosefu, but tusimpige pia sana. Nikashetani kadogo kakutua hapo, tukahurumiage sometimes, tukahurumie tu, kaliharibu kenyewe na ni kuto kutusikiliza, hatusikilizagi. Na mnakumbuka mwaka jana, last year, kuna mama alikufa na mimba hapa. Niwakumbushe tu kidogo, huyo mama alikuwa anakujaga pa live, anaongea mambo yake na mimba yake, akaja akamkanyaga mtu ambaye haikueleweka. Ule mtu akaja akakomenti kwenye video eti ukizaa hiyo mimba ukizaa niitwe mwanaharamu, utakufa, tutakuzika na hiyo mimba.
Guess what? Nafikiri story mnaijua. Nafikiri mnaikumbuka. Ule demu alienda maternity kwenda kuzaa, mimba ikamuuma, ghafla binvu mimba ikamkaba akafa. Tulimzika. Mwanaume wake alikuja hapa kulia akishika kichwa. Tukatafuta ile account ambayo imekuja kuandika wewe mwanamke utakufa kabla ya kuzaa. Nilimtafuta, alibadilisha majina akaja activate account. So nikagundua hii internet hapa kuna wachawi hivi wamejazana. Mtu akikwambia neno usichukulie poa. Alikuwa anaitwa Nyaronagi. I think jina kama hiyo, aliyofariki huyo. Nyaronagi ndo huyo huyo. Muliona. So mtu akikwambia kitu usichukulie tu ni kawaida. You never know. You never know. So na wewe popote ulipo wewe ambao unaitwa Anabenta, unatakiwa uchangamke. Changamka ujue mbichi na mbivu. Huwezi jua mwanaume ni kitu gani ambacho alikuwekea. Kwa sababu sio akili yako. Haiwezekani mwanaume na we mwanamke ambao unajitambua akuchukue kwa rumu yake. Kwa wewe Anabenta umkaribishe Samiri ndani ya nyumba yako, kitanda chako, ulete na wanawake wawili pembeni, left right in center. Mulale kwa kitanda kimoja mkifanya mauchafu, alafu bado unambebea mwanaume kama huyo, bado unambebea mimba. Naamini ni ujinga wa aina gani? Au naamini labda umerogwa ulipoenda Kisii. Kwa sababu kulikuwa kuna habari hii hapa. Wewe funga mdomo. Anaitwa nani? Kuna habari hii hapa. Anaitwa nani ule huyu kijana? Huyu kijana anaitwa nani? Huyu alikuwa boyfriend wa Mwitibu, si boyfriend, alikuwa anaitwa nani? Fuck off. Huyu shetani, huyu dogo anaitwa nani huyu? Anaitwa nani? Mimi siwajui. Mtesi. Mtesi Mtoso. Huyu hapa. Ngoja. Samahani majirani, samahani, natafutia hiyo kitu. Eh? Ngoja.
Ifikie TikTok trends. Acha nikwambie TikTok trends.
Wewe nitolee mapenzi yatoke wapi? Natafuta hiyo kitu. Natafuta hiyo kitu ni wapi? Ah, fuck off. Sasa iko wapi? Iko wapi hiyo kitu majirani? Munipe muda kidogo, msinipelekeshe haraka haraka, kwani mnanilipa? Munipe muda kidogo niwatafutie hiyo kitu, msikilize kwa umakini, ndio mtaelewa kwamba huyu mtu ni mwenda wazimu. Hii hapa. Ehe. Na hapo sijavaa miwani. Ehe. Ehe.
Guys, hebu tusomeni hiyo swali iko hapo juu.
Ngoja.
Niulizie kama mimba ya Anabenta ni ya Mkisii. Yeah, by the way guys, niliona Anabenta, nimesikia kona mimba, congratulations Anabenta. Yeah, swali ni moja, kama mimba ni ya Captain Samir, maybe inaweza kosa kuwa ya Captain Samir upate ni RBO. Moja kwa moja tuende hadi kwa msema ukweli. Haya, mimi leo hapa nimetumwa nikuulize kama hiyo mimba yenye Anabenta ako nayo ni ya Captain Samir.
Eish, uwe ati mbilikimo mkora ako na mimba? Mimba gani? Uongo mtupu. Yani, wambea, ebu nisikizeni na mnisikilize kwa makini. Hii inaitwa mchezo wa tauni. Yani, leo hii nimesimama na kichwa ngumu kama cha Kasongo na tumbo kama la High Cousin Z na I dare you, Hannah Benta, pima mimba ukiwa kwenye live stream yako.
Tukipata una mimba na acha kuwapa watu udaku. Sasa mnisikize hapa wapenda udaku, kinachoendelea. Tuelewane hivi. Wakumbuka baada ya King Solomon aka Captain Samir kwenda Marekani, huyo huyo Mbilikimo ashawahi pima mimba na akasema hana mimba? Na sasa hiyo mimba imetoka wapi? Ama ni ya mali safi? Ndiyo maana anaitwa Mbilikimo Mkora. Tutoke kwenye mzaha turudi kwa umbea. Sasa unajua kinachofanyika hapa ni nini? Baada ya Mbilikimo na Solomon kuonekana kuwa na mahusiano, mashabiki wengi wa Hana mpaka ikiwemo Gifters hawakupendezwa na mambo hayo na wakaamua kumtoroka. Sasa Mbilikimo na Solomon wanachokifanya ni kuchezea akili za watu ili Mbilikimo Mkora ahurumiwe, nyota irudi kama ya kitambo, kwa sababu ni kama Solomon bills zimekuwa ngumu.
Lazima nirudie tena.
Samir.
Eish, uwe ati Mbilikimo Mkora ako na mimba? Mimba gani? Uongo mtupu. Yani, wambea, ebu nisikizeni na mnisikilize kwa makini. Hii inaitwa mchezo wa tauni. Yani, leo hii nimesimama na kichwa ngumu kama cha Kasongo na tumbo kama la High Cousin Z na I dare you, Hana Benta, pima mimba ukiwa kwenye live stream yako. Tukipata una mimba na acha kuwapa watu udaku. Sasa mnisikize hapa wapenda udaku, kinachoendelea. Tuelewane hivi. Wakumbuka baada ya King Solomon aka Captain Samir kwenda Marekani, huyo huyo Mbilikimo ashawahi pima mimba na akasema hana mimba? Na sasa hiyo mimba imetoka wapi? Ama ni ya mali safi? Ndiyo maana anaitwa Mbilikimo Mkora. Tutoke kwenye mzaha turudi kwa umbea. Sasa unajua kinachofanyika hapa ni nini? Baada ya Mbilikimo na Solomon kuonekana kuwa na mahusiano, mashabiki wengi wa Hana mpaka ikiwemo Gifters hawakupendezwa na mambo hayo na wakaamua kumtoroka. Sasa Mbilikimo na Solomon wanachokifanya ni kuchezea akili za watu ili Mbilikimo Mkora ahurumiwe, nyota irudi kama ya kitambo, kwa sababu ni kama Solomon bills zimekuwa ngumu.
Kasongo yeyeye mobali nanga Kasongo mbona weo mobali nanga ayeyeye Kasongo mbona weo mobali nanga e. La ilaha. Huku Samiri analia mimba, mimba isitolewe, huku mambo mengine yanaenda haraka. Hana Benta naye ni nani? Kumbe majirani anatafuta sympathy na kuturudisha kwake Ambilikimo mkora. Sasa majirani, minajiuliza kwa nini anavimba pua na mashavu na shingo imepotea. Sasa minahisi mimba, sasa ghafla binvu, mambo yamebadilika. Hey, hii dunia tulijua mambo mengi. Cindy client wangu nilijua ndo anajua mbinu nyingi, kumbe Ambilikimo mkora naye pia yumo. Hey, watu wako wera. So majirani, kwa hiyo kinachoendelea hapa majirani, sauti namba 8, inasemekana kwamba Mimba ni kweli, document ni legit, but inawezekana mimba ilishatolewa au ni mchezo wa ndani kwa ndani, mchezo wa paka na panya, mchezo wa nguruwe na samaki, mchezo wa Kipochi Manyoa na Abdalla, mchezo wa town, ili Samiri anapokuja kurusha mawe akimtishia Hannah Benta, sisi kama majirani sawa sawa, sisi kama majirani tujitokeze, tumwambie Samiri, unachofanya kitu gani? Unamtishia msichana wa watu, si namna gani? Mambo ni mengi. Hapo ni tayari tunamtetea Hannah Benta kwa ujinga wake mwenyewe aliotengeneza mwenyewe. So hapo hapo tukishaanza kumtetea Hannah Benta, Samiri anapigwa mawe. Mwisho wa siku sisi kama majirani na magifta na manani wote timtapa tunakimbia kimbikimbi, tunarudi kwa Hana. Chini ya maji mapenzi yanaenda yanarudi chini ya maji. Inasemekana kwamba mimba iko Cindy amesema apande. Cindy haiko kwa guest yangu. Wewe ambao wewe Jacqueline, toka kwa hiyo guest na kofia zako za shilingi 2, shuka. So maana yake ni njia ya kuja kuturombosa. Kijana na Benta alikuwa Boskani, Boskani, mnaone huruma, mnione huruma, mnione huruma. Muhammad Joy Joy, mbona mnaniandikia vitu? Cindy hayuko kwa guest yangu, nini mnaandika? Cindy akitaka kutuma guest hapa ni nyumbani kwake atatuma. Wacha kunaandikia app. Na hiyo tabia mkome. Na mimi pia nikifly mahali nakuja kunywa chai kama nyinyi na kurekodi. Eti up Boskani, up Boskani, up Boskani. Olundu Meru, nimechoka na nyinyi. Cindy yuko hapa anakunywa chai, hajatuma request, lakini kiherehere kinawabana. Mavi amewabana. Eti up Cindy, up Cindy, amekuambia nataka kuapiwa hapa. Mimi ndo naona watu kwa guest. Cindy akitaka kupanda tapanda, na hii tabia mtanikoma. Si kila nikienda kwa live ya mtu kama sijaandika mwenyewe up me, sitaki mnikome, mniache. Mnaninyima raha ya kwenda kuangalia chai na akaunti yangu mpaka ndiye na sudo, najificha kwa sababu yenu. Najificha because of you guys. Why? Hakuna kitu kizuri. Unajua niwape siri moja. Ukiniona sehemu kuna chai, huwa napenda nikae chini. Ile chai nataka kuifuatilia kwa umakini. Ile chai ni rekodi vizuri. Unajua natumia iPhone. Nikishapanda kwenye hiyo chai juu pale napokuwa na rekodi, sauti yangu huwa haingii. Unanielewa? Ndio maana huwa naepuka. So mnisamee please. Ikiwa sijaandika up me kwa platform ya mtu, usiseme hivyo. Mpaka nimeenda kwa platform ya huku na huku nazunguka, nimeenda si kwa Junior up Boskani. Si nimeenda si kwa huu kijana anaitwa nani? Huyu Mswahili ambaye anajifanya anaongea vizungu na ni Mswahili, ni Mluya kabisa original. Mama yake mimi namjua. Nashangaa na wapigisha kizungu mwanzo mwisho hapa. Anajifanya haelewi. Anajua kizungu mwanzo mwisho, no Kiswahili. Mpaka nyimbo zake anaimba Kiswahili mpaka unatetemeka, unajiuliza huyu ametoka Tanzania, ametoka wapi? Mluya original. Huyu anajua Kiswahili mwanzo mwisho, humsengenyi kwa kitu. Lakini amewasoma kagundua kwamba hapa lazima ujifanye punguani. You know. Utakia na meza chumvi. Ine where? Ingia FYP, kutana nyimbo zake sasa kiimba. Ayo, ayo la ye. Akiimba power power, mistari anaitoa vizuri, unajiuliza wewe vipi wewe? Wewe ni vipi na Ayola? Na huyu ambaye anaishi Amerika ambaye ni Junior, si ndio huyu hapo? Mmesikia akija anaongea vizungu sana, anaongea kinani sheng yake Kiswahili yake na inaeleweka. Huyu mwingine kwa wanaongea Kiswahili mwanzo mwisho.
Lakini hapa imekuja ine ine. Tafini kuko natakutaga wewe, msinipime bangi. Sasa nimeenda pale kupata chai, eti hapo Bosskhan, hapo Bosskhan. Niongee kitu gani na mtoto mdogo? Mimi nakuja kuangalia kinachoendelea. Kama nitapata chai nipate, kama sitopata nitoroke. So, mniache kwenye hilo, mniache. Mambo ya app mimi nakumbuka kwa Siloseli. Siloseli na Loso. Siloseli na Loso. Haki jamani, msinikumbushe mbali. Ile kimbikimbi ilikuwa kwa Loso, so ilikuwa so mchezo. Haki njaa itakuja kutumaliza. Wewe. Na mnafungiwa mpaka guest. Mnafungiwa mpaka guest. Haki Loso nao umetuonyesha maneno kwa internet. Loso. Loso. Najua uko hapa. By the way. Hapana, sio vizuri kuonyesha akaunti yake. Yuko hapa. Ila tulionyeshwa maneno. But unajua nilikuja kuambia kitu gani? Niwaambie kitu gani nimekuja kuambiwa? Nimekuja kuambiwa hivi, hakuna mtu jeuri na kiburi mwenye msimamo kama wewe kwa hii platform. Nikaambia kwa nini unaniambia hivyo? Akaniambia kwamba unajua ile mambo yote niliyafanya yale, nilikuwa nakukomesha. Ni kweli nasaidia, lakini nilikuwa nakukomesha ili ujilete tu, ulete makende yako kubwa kubwa, ujilete kwa platform pale, tukuingize box, tukukarange. Sasa na wewe nawe ni nani? Ulikalia box yako ukakalia ngumu, ukakataa kuja kwa Siloseli. But sisi ni wanaume, elishaisha, tusameane. Niko hapo nafuatilia kila kitu. Nafuatilia kila kinachoendelea hapo kwa platform. Si unajua chai yako nilikuwa napenda kunywa. Sasa nisishindwe kunywa chai yako niende wapi? Ila hawa wanawake hapa sio maneno yangu, ni maneno yake. Eti hawa wanawake hawana shukurani, hakutaja jina. Hawana shukurani hata kidogo, ni mayuza. Ni mayuza. Mimi naye ni nani? Nikamwambia na bado. Sio shida zetu. Mimi ni loyo. Na kwa loyo, mimi nikimpenda mtu, nitakupenda, nitaingia nawe kaburini ghafla. Nikikupenda, nikasimama nawe. Mnanijua? Yaani nitahakikisha hata akija matusi kiasi gani, nachukua joho langu ile na kufunika na kuambia baba, tulia hapo. We mama, tulia hapo. Na vita zako na kwa vita zangu, kwa sababu naamini namna friendship inapokuwaga yani. Lakini ukiwa mnafiki, nikakugundua nikakujua, hutowahi kunipenda. Na siwagi mchokozi. Nitarudi kwenye mudi, mniache nije. I have to express myself. Kizungu ndo hiyo hapo. Natakia kujiexpress. Wewe unaniambia tu focus vipi? Hiyo ni bando ya mkopo. Wewe unaniambia tu focus, hiyo ni bando ya mkopo umekopa, inakupeleka haraka sana. Unataka kujua kila kitu. Kama una haraka fungasha, nenda haraka, toka hapa. Nilikwambia ukope. Sijakwambia ukope. Sasa angalia unavonikimbiza, unanikimbiza haraka sana. Ni nini? Naji express. So now I know sasa. So ina maana mchezo ambao unaendelea, Hana awe na mimba asiwe nayo, ni mchezo ambao ameongea na Samiri, kwa sababu mwisho wa siku tuje tumpige mawe Samiri, kwa sababu sasa hivi Samir ana kazi ya kumthreat Anabenta kwamba akitoa mimba atakufa. Mwisho wa siku sasa tuanze kumpiga mawe. Tukishaanza kumpiga mawe Samiri, ina maana watu wote tutarudi kwa Anabenta. Tukisharudi kwake tutasahau yale yote ambayo Hana aliwahi kutufanyia. Kwisha habari, ndio tumeingia game. Ndio tumeingia kwenye mtego kama hivyo. Lakini majirani, hata mkiangalia kamevimba shingo ipo, Imevimba vimba, mapua yamevimba, kana tematema ovyo, maembe kanakula udongo. Na zile dokumenti kama ni hivyo, kwani zilipostiwa na ni za Aga Khan za kuonyesha kwamba mimba ipo? Zile dokumenti za Aga Khan zingelikuwa ni fake, Samiri asingeziposti pale. Na nilichukua screenshot nikapeleka kwa wadukuzi wangu, wakaniambia hizi ni original. Hao labda ameshatoa, you never know, labda ameshatoa tena. Wanawake wa siku hizi hawachelewi, lakini wewe hata ingekuwa ni wewe mwanaume, mwanamke uko hapo, kako na mimba au kameshatoa, it depend kwa yale maneno ambayo nani huyo Samiri anazungumza kwa mwanamke. Mwanamke anatakiwa kubembelezwa. Onyesha wanaume wako. Mwanamke hapigwi, mwanamke anabembelezwa. Mwanamke ni yai, mwanamke anatakiwa ni umpe thamani ya kila kitu. So mwisho wa siku unamuita eti wewe malaya. Malaya, mwanamke amekubebea mimba na bado unamuita malaya mbele za watu. Hiyo mimba izaliwe au itolewe? Na kama unahisi alikuwa ni malaya, kwani ulimparamia ukampea mimba? That's my question. Kama klienti wangu Cindy alibeba mimba nikiona mbele ya macho yangu, akanificha. Baada ya kunificha, nikatuma drone. Drone zikaniletea habari, nikajua muda bila yeye kuniambia, nikajua muda atakayoenda kutoa hiyo mimba, mimba iliingia saa ngapi na dakika ngapi na sekundi ngapi. Nikagundua mpaka anayemsindikiza kwenda kutoa mimba ni nani. Nikagundua mpaka daktari ni yupi. Niligundua hayo mambo nikaja kuanika hapa mwenyewe. So hata ana pia muda upo, tutajua kila kitu. Mpaka Cindy anatoa mimba, nyinyi hamuelewi. Si nilikuwa nawaambia Cindy anatoa mimba. Angalia alivyoharisha ndoo 772 kwa siku. Anaharisha, anakula, anaharisha, eleweki, anapata kisunzi, ghafla binvu akaingia kwenye vita za King Master. Huku anataka kumfilisha King Master, akaingiza mwanaume mpya. Hajahili hata kupona, hata damu bado zinatoka. Hajahili. Meanwhile, chai nyingine imenifikia hapa ni mwanamke wa Peter Kioi. Mwanamke wa Peter Kioi aitwaye Kate. Chai imenifikia kuniambia kwamba eti sio maneno yangu, nina evidence. Eti maneno ambayo yanaendelea kwa mtandao, Peter Kioi akizungumza kwamba wako karibu kurudiana, eti ni ya uongo, hakuna kurudiana. Kate amesha move on. Na hapo hapo majirani, Kate ameniambia hivi, kama huamini Bosskhan, ingia kwa peji yangu. Nikamuuliza jirani, niambie kwa peji yako kuna kitu gani? Akaniambia kuna nyimbo. Akaniambia kuna nyimbo, naomba ukiifungua chai uweze kupiga. Nikamuuliza ni nyimbo gani? Funguka. Akaniambia ex mbwa, ex mbwa. Nikaambia ex mbwa kivipi na ex wako ni nani? Eti ex wangu unamjua? Alining'ata nyama ya mashavu, akaondoka na nyama ya mapaja. Sasa ni nikamwambia sasa mbona unamuita mbwa? Akaniambia sio mimi. Hiyo ni nyimbo ilitolewa ex mbwa. Na najua uko hapa, nimeshakuona. Tulia, kuna chai inaingia, nafikiri inaendana na hii hapa. Ehe, funguka. Ehe. Kumbe. Funguka, niambie jirani. Niambie yote, funguka yote. Ngoja nimbembeleze, funguka yote. Asante kwa taarifa. Asante kwa taarifa. Okay, asante sana. Evidence. Okay, nimeshaona. Sawa. Asante. Asante sana. Ngoja nirudi TikTok. Majirani, hilo ni cheko la Dubai. Ukisikia nimecheka hivyo Hicho ni kicheko cha watu wa Dubai. Kwa hiyo usikasirike, ndio hivyo. Sasa inasemekana kwamba huku nje si mko na majina. Sasa wewe tutasoma jina lako au B-Day 27 sikuelewi. Na mkifly hapa mhakikisha mna fly mna nani? Kama una fly hapa kwangu hakikisha una visa. Uwe na visa na passport. So unaingia ingia. Hakuna ndege ambayo inapanda kutoka Nairobi iende mpaka Ulaya bila kulipia nani anga. Unalipiaje anga hapa? Lazima ulipie. So una fly fly. Fly tena ni kublock. Una fly where? Una fly kwenye uwanja wa nani? Unatakiwa ulipie visa, ulipie, uwe na passport ya red au ya black au ya blue, it depend. So mna fly fly tu. Tumeelewana? Thank you. Makofi. Wewe taxi lazima, si ndio Njeri, si ndio rafiki yangu, ni ndio hivyo. Sasa mke wa Peter Kioi baada ya kuniambia kwamba mambo ni mengi, masaa ni machache, kuna siri nzito imejificha. Eti vampire aka Peter Kioi hata kenda kunitusi atajua mwenyewe, kwani mimi mwenyewe sina habari yani. Siku hizi sijibizani. Mimi zangu ni kucheka TikTok. Chai mmetupa nyinyi, wacha tunywe. Eti baby shaki chuku chuku, baby shaki chuku chuku. Eti baada ya kumng'ata nyama ya mashavu, nyama ikaondoka majirani. Nyama ya mashavu hapa kama mnavyojua iliondoka, nikabaki kujiuliza hii nyama itarecover lini? Hii nyama itarudi kivipi? Nikijiuliza maswali mengi sana. Majirani, ilikuwa sio mchezo. Mtu unaona nyama kuisha habari. Unaona nyama hapa, ila Peter Kioi. Peter Kioi, angalia meno yako. Peter. Hapo ulitaka kumnyonya damu, ulitaka kumfanya kitu gani huyu demu? Hii nyama ni kama ilienda shule. Monster.
Mwanaume mzima anauma mwanamke, maajabu ulimwengu.
Mimi sijai kuona vita ya mwanaume yani badala atumie nguvu zake labda na mwanamke hapigwi, unatumia meno kistaili.
Meno eh. Inakuja.
Walai kuna tatizo mahali.
Ama labda inaweza kuwa yeye amemfinya makende akajitetea na meno.
Hata kama monster, hata kama mtu amekufinya makende kiasi gani, mwanaume unapata wapi guts ya kumpiga meno? Mwili wa mwanamke unajua ni
Meno tena bibi yako tena, imagine. Ai,
mwili wa mwanamke monster, unajua ni mwili laini laini
laini ya kutunzwa.
wa kutunzwa. Mwanamke anatakiwa aoge maziwa, mwanamke anataka kubembelezwa, ngozi yake rangi yake ni laini laini. Unapata wapi nguvu ya kumdunga meno namna hii?
Ah, aka ni aibu wallahi.
Sasa chini ya maji nikawa nimepata taarifa kwamba wanakaribia kurudiana, kuna vikao vinaendelea chini ya maji. Chai kanifikia, nafikiri hiyo Sudo ni Keti mwenyewe kwa namna nilivyoona, maana amefunguka. Kama sio yeye it's okay. Okay, sawa. Kama sio yeye it's okay, but kwa namna alivyojielewesha ile Sudo itakuwa ni yeye tu. Anaambia Bosskhan, mimi nirudi anaambia kwanza mimi nirudi wapi, akafuta. Nikaona huyu mbona kama amejiuza. Mimi nirudi wapi na wewe ni Sudo? Hapo umeshajiuza. Akafuta hiyo kitu akaanza upya. Etiketi hawezi kurudi kwa nani? Hawezi kurudi kwa Peter Kioi hata iwe vipi. Nikamuuliza kwa vipi, akanambia nenda ukaangalia kwenye post yake ya mwisho. Utafsiri kila kinachoendelea. Nikagundua huyu ni mhusika, lakini ngoja nikae naye sawa. Na mjue mwezi huu Equity Bank nayo inaingilia katikati. Walikuwa wanatafuta hiyo branch, si mambo ya branch na mambo gani. Kuna branch aliitaja. So pa hizo posti baadhi ya mabloga walienda wakazifuta na wengine wakaacha. Equity Bank imeingilia katikati pia. Sasa na nyinyi Equity mkimpeleka Peter Kioi, mtu mwenyewe ndo kama hivyo mnataka kumuua. Hana cha mkokoteni wala cha nini, mtamuua. But naye pia funguo, sio kila kitu cha kuzungumza mbele ya watu hapa. Na ndio nishawaambia watu mjipende, msifunguke tu kufungua mbele ya watu kuwafurahisha watu.
Usifungue mdomo ukaongea kitu kuwafurahisha watu na baadaye unaingizwa korokoroni, makende inafungwa. Kwa sababu wale wale ambao ulikuwa unawafurahisha watakugeuka, watakupiga mawe mpaka ieleweke yani. Sasa basi, Keti aliniambia niweze kutafsiri hii nyimbo kwa umakini nikiambia majirani.
Alhamdulillah, angeniua yule,
Eti alhamdulillah Peter Kioi angemuua yule. Ehe.
maana mtu si mtu, jini si msukule.
Eti maana Peter Kioi sio mtu, sio mtu, ni jini firisi, shetani mguu mmoja, meno kama ya samaki, ni msukule angemuoa kama aliweza kumuoa meno. Akampiga macho yakavimbiana, akampiga mpaka ondoka na nyama mapaja. So Peter Kioi anazidi kufungua kwamba mtu si mtu, mtu ni msukule. Msukule ni mtu ambaye amekufa hajafa. Yaani mambo ni mengi. Ehe. Funguka Keti.
Hivi
Pita kila kukicha, utafikiri wanafunzi wa chekechea, wanafunzi wa nasari, ngumi ya mgongo, ngumi ya makende, hujakaa kidogo sufuria ya kichwa, hujakaa kidogo pasi ya mgongo. Mapenzi gani hayo? Huyo ni Keti akisema kama anawadanganya ndo huyu hapa, na hiyo nyimbo ameniambia ni tafsiri, ameiweka kwenye video yake. Ehe.
mie nampa.
Alikuwa anampa huku, yeye anapeleka kule. Maana yake etiketi alikuwa anampa mapenzi Peter Kioi ya kutosha, lakini mwisho wa siku Peter Kioi eti anatoka enda kulala na wanawake wengine ambao ni marafiki zake Keti. So mambo yalikuwa ni mengi, hakuishia hapo. Ghafla bin vu, taarifa ambayo imenifikia sasa hivi ni kwamba ndugu yetu pasua kichwa Peter Kioi amefunga salamu. Nani huyo? Mimi siku mwanaume atanipiga tukaachana hiyo siku. Kwani ukubali kupigwa? Ndugu yetu Peter Kioi naye ni nani? Akaenda kwa Mishi Brown leo leo. Ameenda kwa Mishi Brown eti kununua dawa ya ska, ya kufuta ska. Unajua Keti ana bado anapaka zile makeup za kuficha mabaka mabaka. Unajua kumbe sio kwa uso tu peke yake, hata hapa kwenye tumbo. Unaambia aliondoka na nyama ya utumbo. Peter Kioi alikuwa amelala usiku, Keti amelala kwa upande wa hivi. Unaambia alishtuka meno ya mgongo wa, akashika nyama ya hapa kuondoka nayo wa. So Keti pia hapa kwa tumbo hapa ni alipigwa meno, mambo ni mengi. So leo 3,500 ilimtoka ndugu yetu, akaenda kanunua dawa kwa Mishi Brown ya kumpelekea mwanamke wake ambao ni ex wake aitwaye Keti. Keti naye amekataa hiyo dawa. Majirani ambao mlikuwa kwa Mishi Brown, si mliona? Peter Kioi, kama unataka kurudiana na mpenzi wako, nitafute mimi na uniombe samahani uliponikosea. I've been there for you. Ugundue wapi uliponikosea. Mimi kipenzi cha warembo wote duniani, kipenzi cha watu, ndo nina uwezo wa kukuunganisha na Keti tena. Tofauti na hapo, jini si mtu, jini msukule. Tafuta mwanamke mwingine ukamwoe Mafla ambao meno yenu yanafanana mavampa wawili, au uende kwa kiparangoto Germany, kwa sababu hiyo ndo saizi yako. Keti ni mtoto mzuri bwana. Angalia namna uliharibu reception, ukampiga, ukampasua, ukaondoka na nyama. Sasa kama unataka kurudiana na yeye, ongea na mimi. Unakuwa shumileta na wewe ni mwanaume. Sasa huyu anafuata kitu gani hapa? Ngoja nicharaze kidogo. Huyu kajileta. Ngoja. Ngoja niingie kwenye mood. Tapuru guys. Na staili zake. Mafunga mabu. Hello. Sharin.
Yes, sasa.
Poa sana, habari yako?
Hello.
Habari yako?
Yes.
Yes, where? Yes, yes, nimekuambia yes. Kilichokuleta hapa juu kitu gani? Nipo kwenye chai una yes, yes. Yes, which? Pokea upako kwanza nikuone, labda una mambo mazuri.
Niko. Niko si.
Uko hosi kwa hiyo?
Niko mgonjwa.
Na mimi niko mgonjwa, makende imepasuka. Kwa hiyo tufanyeje? Wewe unioni mimi mwenyewe?
Naomba.
Shuka.
Ha?
Unaomba hapa ni kwa maombi, toka hapa.
Mimi nakwambia mimi mwenyewe ni mgonjwa, makende imepasuka na sijaja kuwaomba hapa wanipeleke hospitali. Uko hosi katikati ya chai unajitokeza tu. Niingizeni kwenye mudi. Mambo kama haya ndo sipendi. Niingizeni kwenye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.